Okay, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza kwa hizi habari za michezo ambazo zina trendi sana na tetesi za usajili katika mitandao ya kijamii ambayo ina trendi. Hii ni Richsports. Mambo vipi mdau wa soka, natumaini huko salama kabisa na ukiwa na afya njema kabisa. Na ni kwa mara nyingine tena tumerudi tena on air. Nina madhumuni kurudi tena on air ni kuhakikisha kwamba wewe mwanamichezo upitwi na stori zote za kimichezo ambazo zime happen this time around. Sio sasa leo tupo bado na Hajimanara na tushakwisha kukwambia issue nzima kabisa ya Hajimanara kusamehewa na TFF. Leo tumekujuza kwa sababu TFF imeshakwisha msamehe Hajimanara, na msamaha huo alienda kuomba rais wa timu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Engineer Hersi, alizungumza na uongozi wa TFF na mambo yakawa babu kubwa, kwa sababu msamaha umeshakuwa na mambo yashakuwa safi kabisa. Ninavyokuambia sasa hivi Hajimanara yuko huru, lakini pia ameachia tu msamaha wa shilingi milioni 20 na GSM yeye ameshakwisha kuwalipa mapema kabisa leo hii TFF, na wameshakwisha kumalizana kabisa na TFF. Sasa Hajimanara amerejea katika hali yake ya kawaida, na ndivyo ambavyo anazidi tu kuwatania watani wake wa jadi, kwa maana anazungumzia Simba Sports Club chini ya meneja wao, namzungumzia Ahmed Ally ambaye yeye ndo anakingia ukingo upande wa Simba, lakini pia upande wa Yanga anayokingia ukingo ni ndugu yetu Haji Sunday Manara. Sasa kubwa zaidi ni ujio wa issue ya Wananchi Day, kwa maana itaanza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo tungoje makubwa zaidi. I think so itakuwa kama wiki ijayo, kwa maana Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndio tutakaribisha siku ya mwananchi. Lakini pia mwananchi yenyewe original hapa nazungumzia tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, na ili swala ameshakwisha kuitangaza Hajimanara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga, Haji Sunday Manara, kwa jina lingine wanapenda kumuita Bugatti. Of course Haji Sunday Manara amezidi kusifika sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ndiye anahakikisha kwamba timu ya Yanga inaenda kuwa sawa sawia. Sasa watu wana kandanda walitaka kujua kwamba nani atakuwa mshereheshaji wa siku hiyo Wananchi Day. Sasa kipindi kile nakumbuka alikuwa Harmonize ndo alikuwa mshereheshaji wa timu ya Yanga na alifanya vizuri kwa kweli, kama ndivyo ambavyo tuliona alipanda ile na kamba ile, of course kwa kamba kule juu kabisa kwenye uwanja alipanda, na kama ndivyo ambavyo unaiona jinsi Harmonize alivyopanda. Lakini pia safari hii wanapenda kumkaribisha kwa maana nyingine tena mwananchi mpya, kwa maana ndio atakayehakikisha kwamba anatumbuiza. Ni msanii mkubwa sana hapa Bongo jamani, sio niwaambie sasa hivi, sio niweke kama surprise. Of course hii ni habari ni ya moto kweli kweli, na mashabiki wameonekana wamependezwa na the way kilichofanyika kwa timu ya Yanga na kumtaka kumchukua msanii mkubwa hapa Tanzania. Nadhani cha wake yuko maeneo ya Yanga, cha wake bana, cha wake ni Baba Levo. Nadhani hapo nimesema tu Baba Levo, mshamgundua msanii mwenyewe ni nani halisia. Bana, msanii anaye sasa hivi ataenda kutumbuiza siku ya Mwananchi Day hapa si mwingine bali namzungumzia Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, ndio jina lake maarufu. Sasa makubwa mengi yanakuja kwa sababu Diamond ndio atafanya shughuli kubwa, mambo yakawe sawa sawa. Nadhani mnajua zile pigo za Diamond akiwa yuko jukwani ana perform. Lakini pia mnakumbuka kama Harmonize alijaribu kufanya vizuri, alipanda kamba juu, alijifanya yeye ndo ninja, lakini pia akafanya vizuri na sherehe ilikuwa kubwa na watu wanaonekana wamependezwa sana na sherehe aliyofanya Harmonize. Lakini pia Diamondplatnumz na kwa upande wa Simba, kwa maana tena jadi wa Yanga, naye alifanya vizuri na kuja na helikopta, alikuwa na Hajimanara. So nakumbuka kabisa Hajimanara alikuwa maeneo ya Simba na sasa hivi yuko Yanga kwa sababu ndo timu ambayo aliyozaliwa nayo, kwa maana babake Hajimanara naye alikuwa ni mwanachama wa timu ya Yanga. Sasa kumbe bwana, Diamondplatnumz unajua ni anampenda sana Hajimanara. Sasa ameamua amfuate live live mpaka maeneo ya Yanga iliyopo pale Jangwani, ndo makao makuu ya Yanga. Sasa kubwa zaidi bwana Diamondplatnumz atatumbuiza siku hiyo ya Mwananchi ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Zaidi kubwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndio itaanza, lakini pia kamili zaidi itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Turejee kidogo katika stori yetu bwana. Sasa wachezaji ni wengi sana katika siku ya Yanga, lakini pia hawa Yanga wamewaleta wachezaji wakubwa sana kama kina Azizki Stefan, huyu ni kijana kutokea Burkina Faso. Wameleta kama Joyce Lomalisa, ni kijana kutokea Congo. Wameleta kama mtu kama wakina, of course ni wengi sana watacheza siku hiyo, lakini pia bila kumsahau Mayele, naye atakikamatia kipenga na mambo yatakuwa makubwa sana katika maeneo ya timu nzima ya huko ya Yanga, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania, kwa sababu imeshinda mabao mengi. Hata NBC napo imechukua kombe, na tungoje makubwa zaidi siku ya Yanga, kwa sababu watawaalika vijana wao vijana kutokea Zambia, kwa sababu ndo itaenda kushindana kiundani zaidi, na mshereheshaji atakuwa yule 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 yule. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara ama Bugatti, ndio jina lake jipya, na amerudi tena onea na anazidi sana kuwachafua wana Yanga, anazidi sana kuwachafua wana Simba kwa kuwatania makubwa. Lakini pia Ahmed Ally amezidi kujisikia vibaya sana, kwa nini Hajimanara amerudi tena wakati wanataka sherehe hizi mbili kati ya Simba na Yanga, basi Simba ionekane kuwa kubwa, kwa maana Ahmed Ally ameamua sio amfanyie visa mwenzake. Lakini pia makubwa zaidi bwana yanakuja kupitia hapa Yanga, kwa maana chini ya rais wao Engineer Hersi. Lakini pia Hajimanara anazidi kutumbuiza kwa sababu ni msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Sasa makubwa zaidi yanakuja, sisi tungojee zaidi, na sisi kama Richsports tutazidi kuwajuza kitu ambacho kime trend na kime happen katika mitandao ya kijamii. Hajimanara atafanya makubwa, amejaribu kumvuta Diamondplatnumz awe mshereheshaji wa Mwananchi Day. Sasa furaha imezidi kuwa kubwa, furaha imezidi kuwa kelele sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wamekuwa wakizungumzia kila kukicha nani atasherehesha siku ya Mwananchi. Lakini pia Harmonize naye ndo kashaibiwa, kwa maana Simba Day ndio atasherehesha Harmonize. Sasa kati ya Harmonize kuhamia Simba na kati ya Diamond kuhamia Yanga, sasa kwa mtazamo wako, je, unaona mizani, je, siku hiyo mizani itakaaje? Kwa maana sherehe itakuwaje? Cha msingi tuwe kama shabiki wa mpira, unachia comment yako chini na mimi kama Richard Sanga nitakuja kujibu. See you next time, tukutane muda mwingine kama sasa hivi. Naitwa Richard Sanga.